Swala zima la redio katika enzi ya teknolojia na dijitali. Kumradhi, sio GMK, ni Kudzacha. Wageni wangu hii leo, mpenzi mtazamaji, niko na wadosi hapa. Najua sijazoea kufanya kipindi na wadosi, lakini leo nitajaribu. Na moja kwa moja niko na meneja wa vipindi ama usimamizi wa redio katika shirika la utangazaji nchini KBC, Bi Mary Daraja. Karibu sana.
Sawa.
Thank you.
Na vile vile
Asanteni.
Akipiga nisishike.
naye Bi Christine Nguku, naibu mkurugenzi wa mafunzo Media Council of Kenya. Karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile pia niko naye Bwana Peter Wakoli, mkurugenzi wa chuo cha mafunzo na wanahabari, chuo cha mawasiliano yani KMC. Karibu sana.
Asante.
GC ni huru. Leo ni kujiachilia tu.
Asante.
Labda tukianza na mwenyeji wetu, nikupatie fursa hii labda dakika kama moja tu, wajua wewe ndio mwenyeji wetu.
Naam.
Wakaribishe vizuri hawa alafu tuanze kipindi.
Asante sana. Nimefurahi sana mwenzetu kutoka MCK ambaye pia ni mmoja wa wale wanaitwa veterans. Yeah, yeye ni mwanahabari.
Naam.
Christine Nguku, karibu sana katika KBC na katika kipindi. Na hapa mkurugenzi wa KIMC, nilisoma KIMC. Unakaribishwa sana. Asante sana, umekuwa mwema kwetu. Ushirikiano huo wa KMC na KBC tutaendelea kujenga. Karibu.
Bila shaka. Na mtazamaji, na kwa kweli bwana director, tukushukuru sana kwa sababu hata ukiangalia sherehe zinazoendelea katika shirika la utangazaji nchini KBC, mmecheza part kubwa sana, mmecheza dori kubwa sana. Kwa hiyo asanteni sana. Na kwa vile mmecheza dori kubwa sana, leo sianze na mdosi wangu, nitaanza na wewe moja kwa moja kukupatia ile shukurani. Labda kutokana na historia ya redio kama chombo cha kuunganisha jamii na kujenga mataifa, KIMC inahakikisha vipi wanahabari wapya wanapatiwa mafunzo yanayolinda misingi hiyo na wakikumbatia teknolojia za kisasa?
Asante sana. Sisi kama KMC tunakumbuka kwamba sasa kila kitu kimekuwa digital. Content digital, vifaa digital, na hata wasikilizaji wamekuwa digital. Pia tunakumbuka kwamba wale wanaosikiliza sisi kwa redio wanataka kuhusika kabisa. Na ya tatu, tumegundua pia kwamba wale wanaosikiza redio wana sasa uwezo wa kuchagua kile wanataka kusikiza, yani on demand. Kulingana haya basi, sisi kama chuo cha kutoa mafunzo tumejipanga. Kwanza kabisa ni kubadilisha ile uwezo wa kutengeneza vipindi na kuvipeperusha kutokea ile sehemu ya kitambo hadi ile ya kidijitali. Kwanza kabisa tumeanza na kugeuza mitambo ya kuwafunza au kuelekeza wanafunzi, ndio basi wawe tayari kutengeneza maudhui ambayo yanahitajika kule nje. Basi mitambo yetu ya kufunza tumeibadilisha. Ya pili, pia tumeelekeza kwa teknolojia ya kisasa. Kwa mfano kama immersive audio technology, ile teknolojia ambayo inawasaidia yani kuweka 360 degree sound. Yeah? Unaweza kuelekeza mtu sauti itokee chini yake, juu au kando kando. Ile tu inategemea ni lile unataka kutimiza. Ile ya pili ni radio virtual environment. Tunagundua kwamba kiwango cha hela cha kuanzisha utangazaji kwa mfano kiko juu kabisa. Ni vipi basi tunaweza kuwaelekeza waweze kuweka akiba pesa ya kutosha, si ya kununua mitambo ya kupeperusha matangazo, lakini unaweza tumia software. Kwa mfano, sasa sio lazima mtu aingie studio ndiye atoe maelezo yake. Anaweza kuwa kule nyumbani na kwa kutumia software basi broadcasting itafanyika. Huhitaji sehemu kubwa. Basi ile new technology ya virtual radio environment pia tunawa prepare wanafunzi wetu Ili wawe na uwezo wa kuhitimu mambo yao katika sehemu hii ya redio. Haya yote ni kuwasaidia wawe na uwepesi wa kupata kitu cha wanaweza fanya kama wangali shuleni au hata kama wamefuzu. Hivi ndio tunafanya ili wawe tayari kwa kazi iliyowangoja katika uwanja wa communication, creative arts na mass media.
Asante kwa utangulizi huo, Bwana Wakoli. Nirudi kwako Bi Nguku. Labda Media Council of Kenya, ambapo ndo msimamizi wa vyombo vya habari nchini Kenya, baraza hili, je, linaandaa vipi policies ama sera na kanuni zitakazodhibiti maudhui, nikimaanisha content, bila kuathiri ubunifu, yani creativity, na uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya?
Asante. Pale kwenye baraza la vyombo vya habari sisi tunazingatia sana sheria. Lakini mbali na hayo, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba habari na maudhui ambayo yanatengenezwa na yanawekwa kwenye mitandao, yanawekwa kwenye redio, kwenye televisheni, hata yanaandikwa kwenye gazeti, ni yale ambayo yanafaa kwa yule ambaye anasoma, yule ni msikilizaji, yule ambaye anaangalia kwenye runinga. Lakini la pili ni kwamba tunahakikisha kwamba wale ambao wanahojiwa ama wale ambao wanaandikwa, taarifa yao inaandikwa, pia wao wamechungwa kwamba wao wako safe, wako protected, wamelindwa na yule mwanahabari. Kuna vile mwanahabari anaweza kukuuliza maswali ukaona kweli hajakulinda vizuri, manake amekuuliza maswali ambayo yanaingilia sana maisha yako pale ndani, yani privacy. Lakini pale kwenye vyombo vya baraza la vyombo vya habari tuko na sheria ambayo iko kwenye katiba. Katika Media Council Act kuna code of conduct pale ndani. Pale ndani hiyo code of conduct ni sheria ambayo inawasaidia waandishi wa habari kujua jinsi watakavyofanya kazi yao kwa njia ambayo inafaa, kwa njia ambayo ni inajenga wananchi na wasikilizaji. Hiyo code of conduct tumeisahihisha hapo tu mwaka uliopita. Imepitishwa mwezi wa 5. Kwa hivyo kuna code of conduct ambaye ni mpya ambaye imeanza kutumika tangu mwanzo wa mwezi wa 5 mwaka uliopita. Hii code of conduct iliyosahihishwa inaangalia mambo ambayo yanaendelea saa hii, mambo yanachipuka hapo kwenye uandishi wa wanahabari. Kuna maadili, jinsi ya kutumia akili unde, yani AI, jinsi ya kulinda watoto. Manake ukianza kuandika maudhui na umeweka pale kwenye redio, umewekea nani? Umewekea yule ambaye ni mzee, umewekea mwanarika, umewekea mtoto, umewekea mama, umewekea baba, umewekea vijana. Hawa wote umewekea haya maudhui kwa jumla. Lakini ni vipi ambavyo unaweza kuandika ambaye itafaa kwa wote hawa? Kwa hivyo kuna pia sheria ambazo zinasaidia na mwelekezo ambao unasaidia wanahabari kujua jinsi watakavyolinda watoto ambao watasikiza hiyo habari ama hayo maudhui. Kwa hivyo tumetengeneza sheria ambayo inafaa kwa wakati tulio nao wakati huu. Kwa hivyo sisi tunafanya hiyo mielekezo, lakini pia kuna mwongozo ambayo tumefanya huko kando na hiyo code of conduct, mwongozo ambayo ni guidelines for artificial intelligence use in the media. Yaani mwelekeo wa jinsi utakavyotumia akili unde ili kutengeneza maudhui yako. Njia ambayo itakuwa inafaa. Tena tufikirie kwamba kuna watu ambao ni watangazaji wa umma, niwaite watangazaji wa umma, yaani citizen journalists. Watu ambao wakifika mahali kuna jambo limefanyika, mara moja atarekodi kwenye simu yake, mara moja ataitoa, ataiweka kwenye mtandao. Na wewe mwanahabari utaichukua, utafikiria ni jambo lilikuwa la kweli, labda amepiga picha ambayo haifai, labda mtu yuko uchi, lakini sisi wanahabari haturuhusiwi kupeana habari ambazo zinaonyesha mtu akiwa yuko uchi. Kwa hivyo tumekupatia pia Mwelekeo ama mwelekezo ambayo utatumia kama utachukua hizo picha kutoka kwa huyo mwandishi wa umma, utazitumia vipi? Kwa hivyo tumejaribu sana, na wakati mwingi tunafanya taarifa za mara kwa mara kuwakumbusha waandishi, muwe makini mkitumia habari kama hizi, muwe makini mkiinterview ama mkihoji watu kama hawa, muwe makini mkiandika habari ambazo mtapeperusha kila mahali, zitachukuliwa na watu kwa jumla.
Asante sana mwakilishi wa Baraza la Vyombo vya Habari ambaye ndio mdhibiti wa vyombo vya habari nchini Kenya. Nirudi kwako. Leo nitakuwa na wakati mgumu, mara nishajisahau nikuite Madam RPM. Bi Mary Daraja. Juzi kulikuwa na mjadala mkali sana pale nje. Kamishna wa IEBC Daktari Alutalala Mukhwana na mtangazaji wetu Mwihaki Anji. Kamishna alisema kwamba salamu za Mulembe Nation ndio nusu ya kuonana, lakini Anji akamwambia KBC ndio nusu ya kuonana. Sasa hili swali narudi kwako kwa kuzingatia labda historia ndefu ya KBC katika utangazaji tangu kipindi cha kabla uhuru, ni kwa namna gani taasisi hii inajipanga kubaki kinara wa redio katika ushindani wa majukwaa ya kidijitali kama vile podcast na redio za mitandaoni, yani online radio stations?
Asante sana kwa swali hilo. Msikilizaji na mtazamaji, utakumbuka kwamba utangazaji katika eneo la Mashariki mwa Afrika na Kati ulianzia hapa KBC mwaka wa 1928. Kwa hivyo tumesafiri kutoka mbali, tumekuwepo na KBC ilikuwa peke yake kwa miaka mingi zaidi hadi mwaka wa 1989 ambapo sasa redio zingine ziliruhusiwa kuanza kutangaza katika nchi ya Kenya. Lakini ungependa kujua tutasalia vipi katika uongozi wa utangazaji katika nchi hii tukiangalia redio. Redio imepitia mabadiliko mengi ambapo teknolojia imekuwa ikibadilika. Wengi wakati television ilipoanza walifikiria kwamba redio itakufa. Haya, sasa tuko katika kidijitali na sasa tunaangalia katika teknolojia ya akili unde, yani AI.
Ndio.
Na wengi pia wamekuwa wakifikiria kwamba redio huenda ikafa. Nawaambia kwamba redio sasa ndipo itaimarika kabisa. Manake teknolojia inaipatia redio nafasi kubwa kabisa ya ubunifu. Pili, inaipatia nafasi ya kufikia watu wengi. Kwa sasa unaona kwamba kupitia mifumo ya kidijitali na mtandao unaweza sikiliza redio ya KBC popote ulimwenguni. Kwa hivyo imetupa nafasi ya kufikia watu wetu wengi ambao wangependa kusikiliza redio za KBC. Na pia imetupatia nafasi ambapo wakati teknolojia imeingia, utapata kwamba jinsi ya kuhifadhi na kutumia vipindi vyetu vya awali ama matangazo yetu ya awali ni rahisi kuliko hapo awali, kwa sababu unaweza kupata mapema. Na KBC itasalia kuongoza kama radio, manake sisi yale yote ambayo baraza la vyombo vya habari linazingatia tunafuata.
Vyombo vya habari.
Tunahakikisha kwamba habari inapotokea, na wakati mwingi utasikia kwamba tumechelewa kutoa hiyo habari, ati kwamba hiyo habari iko kwenye mtandao na sisi hatujatangaza. Hatukimbii, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba habari hizo ambazo ziko kwenye mtandao ni habari sahihi. Tunahakikisha kwamba tumefuatilia kuona kwamba jambo hili limefanyika na tumepata habari zote kuhusu jambo hili kabla ya sisi kutangaza. Hiyo ni moja. Pili, tunashirikiana na wananchi kwa pamoja ili kwamba iwapo kuna suala ambalo linahitaji sisi kuzungumzia, kwa mfano iwapo kuna mkasa umetokea, sisi kama KBC tunaelekeza wananchi jinsi ya Kufuatilia jambo hilo na kujiepusha na maeneo ambayo huenda ni hatari, na iwapo wanastahili kutumia njia badala, tunahakikisha kwamba wamepata habari hiyo ili kuwasaidia wasiingie kwenye hatari. Tunavyoandaa habari zetu, tunahakikisha kwamba hatuongezi chumvi na hatuenezi uvumi. Tunawaletea habari ambazo ni za sahihi lakini tendeti, na habari ambazo zina maelezo kamilifu. Ukisikiza unaelewa unatoka wapi unaenda wapi, lakini si kwamba unakimbia tu kutangaza habari, unaacha wananchi wanajiuliza, kwani hilo tukio lilikuwa vipi, nani amesema hivi. Wakati mwingine utaona kwamba kuna wale anatangaza hata majina wanachanganyikiwa. Anampa waziri, kwa mfano waziri wa elimu, maybe anamuita jina la waziri mwingine. Kwa hivyo sisi tunahakikisha kwamba tunaleta habari sahihi, na ndio maana KBC Radio bado zinaaminika. Na tunatangaza kwa lugha mbalimbali. Kiswahili hiki tunatangaza kwa Kiingereza na lugha za mama. Na hata katika redio za lugha za mama tunahakikisha kwamba maadili yamefuatwa, yamewekwa. Tunafuata sheria za wanahabari, hatuendi kando, na tunahakikisha kwamba kila tunalolisema ni suala ambalo ukija kutuuliza tunalirejelea, na tukitafuta chanzo tunapata. Na hiyo ni njia moja ya kuhakikisha kwamba hatuenezi uvumi, kwa sababu tuna wajibu kama KBC kuhakikisha kwamba nchi hii ina amani, tunaendeleza amani, umoja, utengamano, na pia tunahakikisha kwamba tunasherehekea utamaduni mbalimbali kwa kutumia lugha mbalimbali ambazo tunatangaza. Na sasa katika mfumo huu wa kidijitali pia tunatumia njia hizo hizo kuhakikisha kwamba tunasalia katika uongozi wa utangazaji.
Okay.
Naam.
Bila shaka mtazamaji, si mimi niliyesema, ni meneja wa huduma ya redio za KBC. Kwa hiyo pakiharibika nitakwambia mfate yeye. Na mtazamaji, mahali popote ulipo, ni 34 dakika baada ya saa 2. Asante kwa kuendelea kusikiliza KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, na kutazama runinga ya KBC Channel 1. Hapa ndani nina wageni kutoka KMC na vile vile pia niko na wageni kutoka Media Council of Kenya na nina wageni kutoka KBC, tukizungumzia nini kuadhimisha sikukuu ya redio kote ulimwenguni. Nikirudi kwako Bwana Wakoli, sekta ya redio inahitaji wanahabari wenye ujuzi mpana kama uzalishaji wa maudhui ya kidijitali, yani digital content, na matumizi ya takwimu statistics. Je, kile chuo cha KMC kimefanya mageuzi gani ya mitaala kuendana na mahitaji haya ya kisasa?
Asante sana. Kwanza kabisa vile tumeunda ratiba yetu ya kuelekeza mafunzo, tunagundua kwamba wale wanaofuzu watakuwa labda watangazaji, watakuwa wasimamizi wa vituo vya redio, au watakuwa hata fundi wa mitambo. Basi kozi zetu zote tumeziweka pamoja, na hiyo ratiba tunaiangalia upya kila baada ya miaka 4 kuhakikisha kwamba mambo mapya ambayo yametokea basi yanaweka kule ndani. Ukikuja kwetu basi, baada ya kufuzu utakuwa na uwezo wa kusimamia redio. Ukifuzu pia utakuwa na uwezo wa kutangaza, na pia utakuwa na uwezo wa kuwa fundi wa mitambo. Na ni vipi tunafanya haya? Kozi zenye tunaweka basi ziko na uspesheli fulani. Kwa mfano, tunaangalia mambo ya wale ambao wana upungufu fulani, yani wale ambao kuna disabilities. Curriculum yetu ya juzi katika sehemu ya redio, kwa mfano, tumeintroduce mambo ya lugha ya ishara kwa wale ambao wana ule upungufu. Ni vipi unaweza unganisha ile Kwa mambo ya radio broadcasting. Kwa sasa ukiweka runinga, kuna ile platforms ambazo tuko na other channels za radio, lakini unasikia sauti tu. Wale ambao hawawezi kuona au kusikia haya, ni vipi unaweza kuwasaidia ili waelewe? Basi curriculum yetu imejumulisha mambo haya kuwatetea wale watu. Pili, tunawaelekeza na ule ufundi wa kufanya mambo interactive programming, sababu hii pia inasisitizwa na katiba, mambo ya participation katika redio. Huenda ukiwa unapiga domo, lakini hujui nani wanakusikiza. Basi tunaelekeza wanafunzi wetu wajue kwamba interactive programming ni very critical, ndio basi uwe na uwezo wa kutoa vipindi ambavyo watu wanataka kusikiza, na hii ndio tunasema ni kama magnet kwa other broadcasting houses. Ukiwa na kipindi ambacho kinapendwa kabisa, basi ndio unapata nafasi ya wale ambao wangependa kutangaza mambo yao, yani adverts. Na basi tunaeleza mambo haya vizuri, na pia tuna waelekeza mambo ya community radio programming. Kwa sasa mambo ya inclusivity sana sana, kama ungependa kufanya mobilization ya wale wenzetu wako rural areas kwa mambo yoyote hayo, ni lazima uwe na mpango wa inclusivity. Ni vipi utafanya haya? Nashukuru sana our public broadcaster KBC kwa kuwa na uwezo wa kuwa na vernacular stations countrywide. Sasa wale ambao wanakuja KIMC pia tunawapa mafunzo spesheli kuwa na uwezo wa kuhudumu kwa hizo stesheni za vernacular broadcasting, either TV au radio. Hivi basi tutakuwa na uwezo wa kuwapa wawe na nguvu ya kukusanya maudhui ya kule kwa grassroots na kueneza ujumbe ambao watu wangeupenda kwa kutumia kujikuza wenyewe. Na tatu kabisa, tuna pia waelekeza wanafunzi wetu kuwa na uwezo wa kufanya vitu inaitwa specialized programming. Kuna audience fulani ambayo inahitaji program fulani. For example, kwa mitandao ya kijamii kuna program fulani ambazo zinatakiwa. Basi tunakuelekeza uwe na uwezo wa kutunga yale maudhui na unaweza kuyatumia kukuza career yako au profession yako. Hivyo ndivyo tunafanya katika taasisi yetu ya KIMC. Na tuna furahi kwa sababu wanafunzi wote wengi wana uwezo wa kuanzisha mambo haya wakiwa kwa campus. Na basi tunajua kwamba wakishafuzu wako tayari kufanya kazi.
Bila shaka, asante sana Bwana Wakoli. Nikirudi kwako Bi Nguku, labda baraza la vyombo vya habari nchini linachukua hatua gani kuhakikisha kwamba hizi redio nyingi ambazo zimeongezeka za mitandaoni na vile vile pia za kijamii zina adhere kwa hizi code of conduct za baraza la vyombo vya habari, kwa sababu huwezi tofautisha redio ya kijamii ama redio inayotangaza kwa lugha ya mama na redio taifa, ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli challenges ziko, na ni kweli uandishi wa habari umekuwa sana na umekuwa kwa kasi sana. Wakati huu tunaona kwamba uwajibikaji wa waandishi wa habari umekuwa ni shida kubwa sana. Shida kubwa kwa nini? Shida kubwa kwa sababu hawana uwezo wa kufuatilia yale maadili ambayo yamewekwa kwenye hiyo code of conduct. Sisi tumefanya nini? Sisi mara kwa mara tunawachukua, tunawakalisha kwenye kikao, tunawakumbusha. Manake sio mafunzo. Mkurugenzi hapa amesema wameshafunzwa. Kwa hivyo ni kweli wanajua hiyo code of conduct, lakini mtu husahau. Wakati na mahali ambapo unafanyia kazi hubadilika. Ni vizuri sasa tuwalete tena, tuwakalishe kwenye kikao. Wakati mwingine hata tunavifanya hivi vikao kwenye mtandao. Tunawakumbusha, tunawaambia hapa kuna Lazima mzingatie uaminifu, lazima mzingatie uamuzi wenu wa kuhusu habari, mtaweka habari zipi, mtawacha habari zipi, na jinsi ambavyo mtakavyovitangaza, mtatangazia nani, kama ni watoto, kama ni walemavu, kama ni akina mama, kama ni akina baba, mtatangaza kivipi, ni vipi ambavyo inavyofaa kutangaza. Kwa hivyo uwajibikaji wa waandishi imekuwa ni changamoto moja, na sisi tumewajibika, tukawa tuna hivi vikao mbalimbali mara kwa mara sehemu mbalimbali za nchi, kwa sababu wakati huu tuko na vituo kama 320 hivi za redio hapa nchini zinazungumza lugha zote. Hapo kuna wale ambao walisomea uandishi, wamepitia KIMC na shule zingine, na kuna wale wengine ambao hawajasomea. Hatuwezi kuwaacha nyuma, tutawaleta wote, tunawaweka kwenye kikao, tunawafundisha na tunazidi kuwahamasisha wasisahau yale maelekezo yaliyo kwenye code of conduct. Jambo la pili, kuna wengine ambao wameingia, nimekuelezea. Kuna wengine ambao wameingia hawakupitia shule, lakini wako na kipawa. Kipawa cha kutangaza, kipawa cha kuleta vichekesho, kipawa cha kueleza maneno. Kwa hivyo wale sio watu ambao wataenda shule waanze kusoma tena wapate diploma ama certificate ndio waje kuandikwa kazi. Wale wameshachukuliwa tayari na hivi vyombo vya habari, wako pale ndani. Kwa sababu wako mle ndani, pia tuko na vikao vyao, tunawaambia hapa mumeingia kwenye uwanja ambao hizi ndio sheria, haya ndio maadili, inabidi mfuate. Tukianza kuwarudisha waende darasani itakuwa vigumu kidogo. Na wale ambao wanafanya hiyo entertainment, kutakuwa na shida kidogo, labda hata wasikilizaji watakimbia, watapotea. Kwa hivyo tunawachukua wakiwa bado wako pale ndani ya hicho chombo cha habari, tunawaweka kwenye kikao na tunazifanya mara kwa mara, na tunawaalika, tunawaambia njooni ili mjue hiki kiwanja ambacho mmeingia sheria zake zinakaaje, unatakiwa ufanye lipi, ni lipi ambayo haliruhusiwi. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumelichukulia maanani. Pia utii wa kanuni za sheria la wanahabari, unaona kama yule mhariri ako na kazi ngumu, manake atapata habari kutoka kote kote nchini. Akipata hizo habari kutoka kote nchini, anaziangalia vipi kuhakikisha kwamba zinafaa, kuhakikisha kwamba ni za kweli. Unaona? Kwa hivyo tumezidi pia kuwaelezea wahariri waangalie, yani ile fact checking ile ambalo mwenzangu hapa Daraja alikuwa akizungumzia, kuangalia hili jambo ni la kweli, kuhakikisha kwamba hili jambo ni fact, sio uvumi, sio uongo, sio kitu ambacho mtu ameunda pale na akaweka na akamtumia mhariri akamwambia hilo ni jambo ambalo limefanyika ama hili ni jambo fulani alisema. Tumewahamasisha pia waweze kuangalia hiyo fact checking ni ya lazima, manake watu wanaamini vyombo vya habari na wanachukua decisions, wanaamua jinsi watakavyoishi, jinsi watakavyofanya kulingana na yale maneno wamepata kwa habari.
Asante. Ananikumbusha msomi mmoja wa maswala ya mawasiliano anaitwa Sir Charles Darwin. Aliuliza katika mojawapo wa falsafa zake, lau jamii ingeulizwa inataka serikali bila vyombo vya habari au vyombo vya habari bila serikali, jamii ilisema ingependelea kuwa na vyombo vya habari bila serikali, kumaanisha vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa katika tasnia hii. Tunasema Kenya Institute of Mass Communication ni chuo cha mafunzo ya watangazaji ama waandishi wa habari, lakini KBC ni chuo kikuu cha vyombo vya utangazaji kote nchini. Nirudi kwako Bi Mary Daraja. Labda utafiti unaonyesha redio bado inaaminika zaidi kuliko majukwaa mengine ya kidijitali wakati wa majanga ya dharura. Labda KBC imejiandaa vipi kuhakikisha inaendelea kuwa chanzo cha kuaminika cha habari katika nyakati za dharura na mabadiliko ya teknolojia?
KBC imejiandaa kuendelea kutoa utangazaji ulio bora, kutayarisha vipindi ambavyo viko bora, kuhakikisha kwamba habari ambazo zinatangazwa ni zina uhakika. Kwa hivyo wakati wa majanga, tuseme kwamba kwa mfano wakati huu ambapo kuna janga la njaa Katika maeneo kadha nchini. KBC inachukua jukumu hilo la kuhamasisha wananchi katika maeneo hayo, ni mambo yapi wanafaa kuyafanya ili kuona kwamba wamehifadhi maisha yao wakati huu, na pia wanawaeleza wakati ambapo serikali imeingilia kati na kutoa misaada, misaada inapatikana wapi, wanaofaa kufanya nini ili kufikia misaada hiyo. Na iwapo ni tuseme kwamba sasa tuna baada ya kipindi cha kiangazi kunakuwa na kipindi cha mvua na pia huwa kinakuja na maafa fulani. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa pamoja na taasisi za kibinafsi na asasi za serikali kuhakikisha kwamba tumetoa habari mapema. Kwa mfano, iwapo kutakuwa na mvua zaidi, tunafanya kazi kwa pamoja na shirika linalohusika na utabiri wa hali ya anga ili tukaweze kueleza mvua itanyesha vipi katika maeneo mbalimbali, na iwapo kuna kilimo kinafaa kutekelezwa, maeneo yapi yawe tayari ili kuweza kuingia katika msimu wa upanzi, na maeneo yapi yatapokea mvua iliyo nyingi kuliko kiasi, ambapo labda watu wanafaa kuhama kutoka maeneo ya chini kwenda maeneo ya juu ili wakaweze kuepuka maafa yanayotokana na maji mengi. Na pia tunazungumzia kuhusu sera za serikali ambazo zinahusiana na suala hilo, na pia kuhakikisha kwamba serikali inakumbuka kwamba kuna mambo haya ambayo huenda yakafanyika ili serikali ikatekeleze sera zilizopo za kuepusha mkasa. Kwa hivyo kutumia mitandao yetu ya redio zetu tunaeneza habari hizo zote na tunahakikisha kwamba habari ambazo zimewekwa kwenye mitandao ni habari sahihi, kwa sababu AI ni nzuri tena sana, inatusaidia kwa kuboresha vipindi, inaharakisha mambo wakati unafanya utafiti, imerahisisha hayo, lakini pia usipoitumia vizuri pia ina madhara yake. Umeona katika mitandao, hata umeona baadhi ya mitandao yetu utapata kwamba wakati mwingine unapata kuna mwingilio, imewekwa pale neno, kwa sababu KBC ikisema imesema, ikisema imesema. Hata ingawaje kuna redio nyingi Kenya, lakini redio ya KBC ikishatangaza inaaminika zaidi, na iwapo kuna jambo limetokea na haijatangaza, jambo hilo halijatokea. Kwa hivyo utapata kwamba wakati mwingine kuna mwingilio, mtu amechukua ukurasa wetu ameweka maneno hapo. Sasa sisi tuko na sera ya haraka, tunaangalia mitandao yetu kuhakikisha kwamba ikiwekwa, tunaambia watu ni uongo, tunatoa ili kuwaeleza kwamba huu si ukweli. Na pia tunatangaza kwenye redio zetu, tunawaambia yale mliona pale si ya kweli, mkisikiza redio ilikuwa imesema hivi. Hii ni kuhakikisha kwamba habari zetu zinaendelea kuwa sahihi, habari zetu zinaendelea kuwa za kuaminika, na tunapotengeneza vipindi, kwa sababu kazi yetu ni kuelimisha, kazi yetu ni kufahamisha, na kazi yetu ni kuburudisha. Na burudani la KBC sidhani kama kuna wengine wanaweza fikia KBC kwa sababu tuna muziki tangu mwaka wa 1928, tuna miziki hiyo, hakuna mwingine yuko nayo. Na tukisema na pia hata nyinyi mnaona hapa nina Rashid, unamsikiza, unataka kumsikiza tu. Ni vile sasa hapa tunafanya mahojiano, nakwambia ukimsikiza kwenye zinga huwezi ondoka karibu na redio. So, na tunahakikisha wakati wanatangaza na kuburudisha watu, pia wakati huo huo wanaelimisha watu kuhusu masuala muhimu yanayohusu jamii. Na kwa hivyo hatuwezi kutoka katika mwelekeo huo Ambao tumekuwa nao kwa sababu ya kuchipuka kwa kidijitali. Tunatumia fursa hiyo ambayo imetupa nafasi zaidi ya kuweza kufikia watu wengi na kuhakikisha kwamba ikiwa ni vijana tunawapata kwenye njia ya kidijitali. Ikiwa ni wale watu wa umri ama wazee na tunawapata kwa redio moja kwa moja. Na pia tunahakikisha kwamba wanachangia, alivyosema, wanachangia katika mazungumzo yetu ili wajue kwamba sio roboti inazungumza. Unajua watu wengi wamekuwa wanasema kwamba kwa sababu AI imekuja, digital imekuja, oh, wafanyikazi wa kutangaza sasa hawatakuwa. Huwezi badilisha sauti ya mtu na teknolojia.
Kabisa, kabisa.
Teknolojia inakuja tu kuongeza vigezo fulani katika sauti hiyo tu enhance, lakini sauti ya mwanadamu, mwanadamu anataka kusikiza mwenzake na kuwasiliana na mwenzake. Kwa hivyo redio ni sauti.
Okay.
Wajua hivyo? Redio ni sauti. Na sasa sauti itaendelea, iwezi kubadilishwa na teknolojia. Kwa sababu wakati tunauliza watu wapige simu, tunataka mwananchi kujua kwamba anazungumza na Mary Daraja, mtu mwanadamu. Na wakati tumewaalika kama wiki hii tumesema mnaweza kuwa mnafikiria kwamba kwa sababu teknolojia imekuja basi tumewawekea roboti. Tukisema Rashid yuko studio, yuko njooni, wamekuja, si mmetengamana, wakahakikisha huyu ndio Rashid.
Kweli, kweli, kweli. Kweli, kweli.
Tunaweka kwa mitandao, si ati tunachukua picha ya mtu tu ambaye hatujui anatoka wapi, tunamweka kwa mtandao alafu tunaweka roboti inazungumza nao. Ndio maana tulisema wiki hii tutengamane na wananchi tunaposherehekea
Siku ya redio.
siku ya redio duniani ambayo ni leo, lakini tuliandaa mapema ili kuangalia nafasi ya redio katika dunia. Na utapata kwamba nguvu ya redio haipungui, inaongezeka. The power of radio is increasing, expanding, it is not reducing. Kwa hivyo radio ndiyo inaaminika zaidi kwa wananchi wengi, inafikia wananchi wengi, kwa sababu unaweza kuwa unafanya kazi zako zingine, lakini radio unaisikiza.
Yes.
Hulazimiki kuketi usikize.
Iko kila mahali.
Yeah.
Bi Mary, nikikuacha uendelee tutamaliza kesho.
Naam.
Kwa sababu wewe ni mzungumzaji. Na nimeona pia huyu madam ni mzungumzaji. Yule jamaa tu pale kidogo ndo mpole.
Mtangazaji.
Naam, niko na dakika kama 10 hivi kuweza kutamatisha kipindi hiki. Kwa hiyo wageni wangu nitaomba angalau hizi dakika 10 ambazo zimebaki muugawanye vizuri. Najua mambo mengi ya kuzungumza, lakini hatuwezi kuyamaliza leo. Tutapata vipindi vingine zaidi. Labda nikirudi kwako ndugu yangu Wakoli, labda kwa mtazamo wa mafunzo, ni mikakati gani ya ushirikiano kati ya taasisi ya mafunzo ya KIMC na vyombo vya utangazaji kama shirika la utangazaji KBC inayolenga kuwapatia wanafunzi uzoefu wa moja kwa moja hususan katika tasnia hii ya redio?
Asante sana. Kwanza kabisa, sisi tukiwa KIMC tunaangalia industry kama quality assurance mirror yetu. Hapo ndio tuhakikisha kwamba kweli yale tumewafunza yana manufaa, na tunawahusisha kwa njia nyingi. Kwanza kabisa, ule utaratibu tunaotumia kuwafunza wanafunzi, yani curriculum, validation yake na development yake au review yake inahusisha industry. Ndio basi watueleze hii haipo, hii ndio ipo. Basi ndio tuwatayarishe wanafunzi wawe tayari kuingia kwa industry wakiwa tayari, wakiwa na manufaa. Pili, mambo ya warsha special, yani specialized workshops. Basi tunawapa wanafunzi nafasi ya katika ile workshop zikiendeshwa na industry players, basi wanaelekeza wanafunzi wakiwaambia kwamba hivi ndio tunataka tuone mnapofuzu kutoka kwa kosi zenu. Tatu, tunakuwa na mambo ya co-production. Basi tunakuwa na maadui fulani, tunafanya production pamoja. Ndio basi hawa walio na uzoefu wanaweza kuelekeza wale wanafunzi wetu wakifanya hii kazi yote pamoja. Hii inatusaidia sana kwa sababu wanapopitia mambo haya wanakuwa tayari kabisa.
Ndio basi wakija kama KBC, KBC haitakiwi kuvunja benki ili wa train upya, watakuwa wakifika hapa wakiwa wameiva. Yeah? Na jambo la mwisho kabisa ni lile ya kusema kwamba tunahakikisha kwamba wanafunzi wanapofanya pitching ya mambo yao, basi industry inatuelekeza vizuri ili tuone kwamba production ambayo inafanyika basi inafikia kiwango cha kuchukua nafasi kwa both local and international competitions. Na hivi basi imetusaidia sana kuhakikisha kwamba tunatayarisha wanafunzi sio wale tu wa kusaidia vituo vya stesheni kama KBC na wengine kufanya vyema sasa, lakini kufanya vyema zaidi kesho. Hivyo ndio tunafanya. Asante.
Asante sana Bwana Wakoli. Nikirudi kwako Bi Nguku, tukimalizia tu, labda kulinda uhuru wa wanahabari, Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya linafanyaje kazi kuhakikisha kwamba linasawazisha kati ya kudhibiti taarifa potofu zinazotokea katika majukwaa ya kidijitali na mitandao, kwa sababu kule hakuna sheria mahususi, na kulinda haki ya wanahabari kutoa taarifa huru, kwa sababu utaona social media ama mitandao ya kijamii kuna taarifa wanazozieka, wananyima mainstream nafasi ya kutoa taarifa uhuru. Watu wote wataelekea huko ambako kuna negativity huko. Na control vipi?
Asante Rashid, wajua kuna jinsi ambavyo sisi ambaye tunaandika habari, mimi ni mwandishi, tunaandika habari na kuzitangaza.
Naam.
Kuna jinsi ambavyo tunaangalia jambo likiwa limetokea na tunaangalia ni vipi tutalitangaza. Tutaambia wasikilizaji wetu, wale ambao pia wanatazama kwenye runinga, watazamaji, tutawaambia hili jambo vipi. Lakini kuna watu ambao wametokea hapa kando ambao wao wanataka tu zile za kupotosha, za kuhatarisha. Sheria imetupatia uhuru wa utangazaji. Lakini huu uhuru wa utangazaji unakuja na uwajibikaji. Inabidi kama utatangaza jambo usije ukapotosha watu, usije ukahatarisha maisha ya watu kwa jinsi ambavyo umetangaza hiyo habari. Kwa hivyo ni vyema sisi kama watangazaji tuzidi kuambia wasikilizaji wetu, watazamaji wetu na wale wote ambao wanatusoma, kama hata ni kwa mtandao, wajue kwamba habari za kweli zinatoka hapa kwenye vyombo vya habari, sio kwenye vyombo na mitandao ya umma.
Naam.
Vyombo na mitandao ya umma inajaribu tu kupata watu ambao ni wafuasi. Hapo ukichukua jambo kutoka pale kwa umma na kwa vyombo ambavyo ni niseme ni vyombo vya umma, ni vyombo vya mitandao tu, watu ambao wanatafuta wafuasi, huenda utakosea ama utaathirika maisha yako. Ni vizuri sisi kama watu waandishi wa habari tujue kwamba tunapeleka mitandao yetu pale mbele. Watu wajue kwamba ukiingia kwenye mtandao wa KBC, tuseme wa TikTok. Mko na TikTok kweli? Mumeweka hapo kwa TikTok. Nijue hata kama nimeona kwa TikTok ya fulani, hebu nidhibitishe na TikTok ya KBC. Ndio pale kuna huo uwajibikaji. Na katika huo uwajibikaji tunazidi kuwaambia wale wengine, wananchi, wale ambao wako serikalini, tunawaambia ni vyema mpatie waandishi wa habari uhuru wao wa kufanya kazi, manake wamewajibika. Kwa hivyo na sisi pia hapo kwa kuwajibika inabidi tutie bidii kwa kuwajibika wakati tunafanya nini, wakati tunatangaza, wakati tunatafuta habari, wakati tunapeleka habari, hata kama tutaweka kwenye hizi platform za kidijitali, podcast, TikTok, Instagram, ziwe ni habari za kweli, hata kama ni kwa mtandao wako mwenyewe wewe Rashid. Manake mimi nakujua Rashid wa KBC.
Kweli.
Nikiingia pale kwa nikufuate wewe kama Rashid pale kwa TikTok yako na nione umeweka habari fulani, kama ni za kupotosha kweli, umekuwa umeangusha wewe Rashid na umeangusha KBC.
Na KBC.
Kwa hivyo ni vyema Tuwajibike.
Asante. Asante, shikilia hapo hapo, muda unakwenda kama nini. Bi Mary, labda wasikilizaji wa sasa haswa vijana wanatumia simu hizi za mkononi na majukwaa ya mitandao kupata maudhui. Je, kama mmoja wa mameneja wa shirika la utangazaji nchini KBC, na mikakati gani ya ubunifu kuhakikisha redio inaendelea kuvutia kizazi cha sasa, kizazi cha Gen Z?
Naam, mojawapo ya jinsi tunavyojaribu kuwasiliana na vijana kwenye mitandao, tunafanya vipindi ambavyo ni fupi kwa sababu hao hawana wakati wa kusikiliza kwa mfano kipindi kirefu, lakini tunazingatia masuala ambayo yanawahusu kwa sababu utapata kwamba wengi wanahitaji mwelekeo katika maisha na pia nafasi ambazo zinapatikana ili kuweza kuendeleza maisha yao. Kwa hivyo tunatengeza vipindi lakini tunavikata kwa viwango vidogo vidogo na kuweka kwenye mtandao ili wasikose pia kupata mafunzo ambayo tumezingatia. Iwapo ni programu za serikali, tunahakikisha kwamba hizo programu za serikali tukitengeneza vipindi kuhusu programu za serikali ama za mashirika ya kibinafsi ambazo zinafaa kuwafaidi, tunaziweka kwenye mitandao ili kuwafikia. Na unajua kwamba vijana, uwe kijijini, uwe una simu ya smartphone ama uko na simu ya kawaida mnaita katululu, bado utapata redio. Kwa hivyo hayo mafunzo utayapata pale. Na iwapo unapenda sana video, tunafanya visual ambapo tuna ni sauti lakini pia kuna picha. So tunaweka pamoja na tunaweka kwenye mtandao ili waweze kutufuatilia. Na iwapo tuna matangazo kama sasa, kipindi cha sasa pia kiko kwenye mtandao, wanafuatilia kwenye mtandao. Na kwa hivyo tunahakikisha kwamba vijana wetu, kwa sababu kwa wingi wako kwenye mtandao, vipindi vyetu pia vinapatikana kwenye mtandao. Ndio maana tuna adopt teknolojia ya kisasa. Utapata matangazo yetu kwenye podcast, utapata live Facebook page, utapata kwenye X, utapata kwenye TikTok umeuliza, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja, iwapo unapenda TikTok utatupata pale, ukipenda Facebook utatupata pale, ukipenda X utatupata pale. Wapenda redio za kawaida, ukiwa na radio set yako utatupata pale. Ukiwa na hiyo simu rununu katululu ambayo haina picha utatupata pale. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba we mzee, kijana, mama, unatupata kama redio. Hatutaki ukose kujua dunia inatoka wapi inaelekea wapi. Kwa hivyo tumejipanga kuhakikisha kwamba AI inaimarisha kabisa ubunifu wa haraka ili tukaweze kufikia wananchi wengi.
Okay. Na mtazamaji, muda wangu umekwenda sana, lakini bado ya kuzungumza ni mengi, lakini nitakuwa mchache wa shukurani endapo sitawapa wageni wangu angalau sekunde 30 30 kila mmoja kuweza kututakia heri njema ya sikukuu ya redio. Bwana Wakoli, naomba uangalie kamera hapa kutoka Kenya Institute of Mass Communication, una ujumbe gani tunapoadhimisha sikukuu ya redio?
Tunapoadhimisha siku hii ya redio, tunasema kama wale wako wa kutafuta uhodari wa kubuni maudhui au kuanzisha au kusimamia mambo ya mawasiliano au kuwa hodari kwa mambo ya ufundi, yani wale ambao wanatafuta mambo ya career na profession kwa media studies. Basi choice yako ni KIMC, Kenya Institute of Mass Communication. We train tomorrow's media practitioners.
Asante. Bi Nguku, kamera yako ni ya katikati, una jambo gani kutoka kwa Media Council of Kenya kwa kifupi tu tunapoadhimisha sikukuu ya redio duniani?
Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya lingependa kuwatakia siku ya furaha leo hii, siku ya redio, na kwenu waandishi wa habari, tudumishe uaminifu na uadilifu wa maagizo ambayo tunayafanya katika uandishi wetu. Siku njema.
Bila shaka mtazamaji, leo taarifa ya habari ya redio Taifa imechelewa, lakini tafadhali chumba cha habari mtamshika matai Bi Mary Daraja. Bi Mary, kamera yako ni ile pale. Ukimalizia alafu uambie watazamaji na wasikilizaji, leo ndio kilele cha siku kuu ama siku ya redio duniani. Hapa KBC ni nini kitafanyika? Kamera yako ni ile pale.
Naam, asante sana.
Unavyojua KBC tunatangaza kwa lugha 21. Leo hii tunajivunia kwa sababu ni kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya redio. Umuhimu wa redio, tunazingatia umuhimu wa redio na jinsi inavyoleta watu pamoja. Na hapa KBC Broadcasting House Nairobi na Sauti House Mombasa tumewaandalia burudani bomba. Siku hii ndo Rashid anasema ni siku ya ndovu kumula nini?
Mwanawe.
Naam, sasa siku ya leo ni siku ya ndovu kumula mwanawe. Utufuatilie kwa mitandao iwapo uko mbali, iwapo uko karibu uje Broadcasting House, na iwapo hautaweza utusikilize kwa kupitia njia yetu ya kawaida ya redio. Happy World Radio Day. Tunawapenda kwa kuwa mmetushika mkono tangu mwaka wa 1928 hadi sasa, na tunaenda mbali.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tunaenda mbali kama ulivyoweza kusikia. Unajua watu huwa wanaona KBC tu alafu wanaiona hivi hivi. Hebu angalia hii shati nimevaa leo ndio ujue nafanya kazi KBC. Hapa si mchezo my friend. Nilikuja hapa niko na 1 GB, lakini Asha Hamisi atakwambia saa hizi tunatoshana. Dora, sasa ni wewe ufanye bidii. Ama umesema unafanya too slim possible kama Madam RPM ama namna gani? Mtazamaji, basi kufikia hapa sina la ziada, itifaki yote itoshwe kwamba imezingatiwa, lakini nishukuru wale wote ambao wameshirikiana nasi katika wiki nzima kuadhimisha wiki ya redio. Nakumbuka ni historia ya kuna shirika lolote la habari nchini Kenya limekuwa na siku 5 za kuweza kuashiria sikukuu ya redio. Tumekuwa na wageni wengi sana. Jana tulikuwa na katibu katika Wizara ya Utalii na vile vile pia tumekuwa nao makamishna ama tulikuwa naye kamishna wa IEBC na viongozi wengine wengi tu sana. Basi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini Bi Agnes Kalekye na msimamizi wa vituo vya redio Bi Mary Daraja, bila kumsahau msimamizi mkuu wa vipindi vya runinga Bwana Michael Ndetei na wenzangu nyote ambao mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kipindi hiki kimekwenda sambamba, wapiga picha, mafundi wa mitambo, kazi nzuri. Na kwa watangazaji wenzangu wa redio, nawatakia sikukuu njema ya redio kote ulimwenguni. Tuendelee kufanya kazi, kuelimisha, kuburudisha na kufahamisha. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na kuregesha upande wa pili wa studio Dora Manya na Asha Hamis, kisha upande wa runinga yupo Nancy Onyancha, B Maliwaza na Abdallah Mambo kwenye kipindi Kudzacha. Kwaherini kwa sasa.